Serious John? Kikao cha familia leo kilikuwa ni muhimu sana. Ina maana usingeweza kunisubiri kweli?
Baby, nimebakiza siku 3 tunatakiwa kurudi USA. Na nimeona bora turudi twende wote. Kwa hiyo kila kitu mimi nitasimamia.
Hauwezi kuwa serious John. Wewe si umeoa? Na familia yangu mimi naiachaje?
Baby, hapo ulipo ndi popote. Zima simu yako na hapa tunahama.
Sidhani kama naweza kukubaliana na wewe. Nipe time nijifikirie.
Kendi, unasahau uliniahidi nini?
Kuhusu mkeo vipi?
Nitakuelekeza.
Basi tunaendelea. Baada ya Tina kwenda kupima, maana alipewa kipimo na Mr. Dennis ili akaweze kupima kama ni kweli mjamzito au vipi. Basi Tina akachukua kile kipimo na akaenda kupima. Alipokwenda kupima akarudi moja kwa moja. Mr. Dennis hakutaka kuongea sana wala kutaka kuwa na maneno mengi. Tina akawa anarudi huku analia. Mr. Dennis akanyosha mkono na akapewa kile kipimo na Tina. Akakikagua. Alipokikagua akaanza tu kucheka na kutabasamu. Lakini Tina alikuwa analia huku akiiangalia simu yake. Je, ni Kelvin alikuwa anapiga au ni nani? Akawa anatoka machozi tu. Hajui nini cha kufanya wala hakujibu chochote wakati Mr. Dennis akiwa anafurahi na kuchekelea. Basi Dennis akasema hapo ndipo nilipoweza kupatia na hii ndo bingo. Basi tukija huku sasa, bibie Kendi alipoambiwa simama, basi akawa amesimama. Mara ghafla akawa amegeuka nyuma. Alipogeuka hakuona mtu. Akabaki anajiuliza na kusema, ina maana ameniona au? Leo Diana utanijua mimi ni nani na nataka ujue kama kila kitu najua. Lakini hakumuona Diana alipokuwa amegeuka na akasema ameniona au vipi? Basi tukija huku sasa, kama tunakumbuka tayari huyu rafiki yake Kevin alikuwa amechukua video kati ya kumuonyesha Tina na mwanasheria wa kina Kevin ambaye Mr. Dennis. Basi aliichukua ile video na kumpigia simu Kevin na kumwambia na kitu nataka nikuonyeshe. Alipomuonyesha Kevin akamwambia twende moja kwa moja nyumbani na ukamuonyeshe mama yangu. Basi mama Kevin alikuwa ni mtu wa kulia tu alipoiona ile video. Alipomaliza kuziona basi jamaa akawa ameondoka na kumwambia Kevin, sina muda mrefu, nataka kusafiri nirudi USA. Mama Kevin hakuamini na wala hakuelewa chochote ambacho anakifanya. Basi kama hujasubscribe tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Tunaomba uweze kuwasha alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza na kama unavutiwa na kazi zetu. Basi tukija huku tunamkuta bibie Diana baada ya kutoka kule sasa kuachana na Kendi, akawa amekuja moja kwa moja nyumbani kwao, lakini alikuwa anakumbuka ni nini mama yake anapitia na ni sababu ni nini. Hapa inatuonyesha kwamba jinsi gani alivyokuwa anaishi na mama yake alipokuwa mzima kabla hajaanza kuumwa. Basi kumbe mama Diana alikuwa anauza mboga. Diana akamtwisha mama yake kisha akaondoka na zile mboga. Mara ghafla akasikia kelele nyuma tu ya nyumba yao, watu wanaongea wakiwa wanasema huyu ni nani? Mbona amedondoka hapa? Na shida ni nini? Basi Diana akawa ametoka nyumbani kwake akiwa anatembea kuelekea sehemu. Mara akaona beseni la mama yake na kukimbilia, akamuona mama yake akiwa anaumia. Basi hapa baada ya kukumbuka haya yote, akiwa anasikitika kimoyomoyo, akiwa anawaza na kusema, mama yangu nitakutibia, maana napata pesa hivi karibuni. Kisha akapigiwa simu na kusepa. Basi tukija huku sasa tunamkuta Mr. Dennis, Mr. Kiss na baba yake na Tina akiwa na Tina. Mzee alikuwa anampongeza sana Mr. Dennis na kumwambia, hapa sasa umefanya kitu kizuri sana, maana kila kitu inaonekana kiko sawa na jambo letu linakwenda kutimia sasa.
Mr. Kiss, umeona? Yaani jamaa amefanya kazi bila kutumia nguvu yoyote. Basi Mama Tina akawa anakuja na juisi. Alipo ikaribia ile juisi na Mr. Kiss, kabla hajampa Mr. Kiss ile juisi ikadondoka na kumwagika. Ilipomwagika watu wote wakashangaa hiki ni nini? Lakini Mr. Dennis akaona hapa nisichelewe muda, akaenda kumshika Mr. Kiss mkono ili aweze kumuinua pale alipomwegemea yule baba yake na Tina, kwa sababu ameshakuwa baba mkwe wa Mr. Dennis. Oh, mambo yameiva sasa. Basi tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante. Tunaomba sana support yako. Basi tukija huku sasa, tunamkuta bibie Kendi amekuja sebleni, anamuona mama yake analia tu. Basi mama Kelvin akawa anamwambia, mwanangu, nashindwa kumwangalia hata Kelvin. Nimeumbuka mimi, nimeumbuka sana. Kendi anamuuliza tatizo ni nini? Lakini mama ajibu. Hakujibu chochote zaidi ya kusema nimeumbuka, nashindwa kumwangalia Kelvin na nitamtazamaje mwanangu. Kendi akaona huyu bi mkubwa ananizingua, ngoja nisepe niende kwa mbea mwenzangu. Basi huyo akanyanyuka taratibu akawa anaondoka. Mara ghafla akawa ameondoka sasa sebleni na kuweza kufika jikoni. Alipofika jikoni akaenda kuonana na Loveness. Akamwambia, mrembo wangu. Loveness akamwambia, hey, nipo. Akamuuliza tatizo ni nini? Usinifiche Loveness. Loveness akamwambia, nimesikia tu kwamba kuna picha zimekuja kati ya mwanasheria wenu na Tina, kwa hiyo mama ameziona. Kendi hakujibu chochote, akaona huu ni msala, akatoka zake, akamwacha Loveness bila kumjibu chochote. Basi alipoondoka Loveness akawa amenyanyua mikono na akatikisa ya kuonyesha alama ya kwamba sijui chochote, sijui ni nini. Basi huku sasa tunamkuta mzee baba Kelvin amekuwa ni mtu mwenye mawazo na mtu mwenye stress nyingi sana. Aelewi kwamba da ni kweli. Yani akawa anakumbuka sasa. Kuna siku dada yake alikuwa anamwambia muangalie sana Mr. Dennis. Basi hapa anakumbuka kitu alichomjibu dada yake. Hapa dada yake alimwambia tumchunguze sana Mr. Dennis, Tina na Diana. Lakini Kelvin alimjibu dada yake na kumwambia Dennis sina mashaka naye, ni mtu ambaye ninamwamini sana na ni mtu ambaye nipo naye karibu sana, kwa hiyo sina mashaka naye, labda Tina na Diana. Anarudi katika hali yake ya kawaida, yale aliyokuwa anayakumbuka, na inaonekana anajuta kwa kusema anamwamini sana Dennis. Hapa alikuwa ni mtu mwenye mawazo na stress nyingi kwamba je, Dennis anaweza kunifanyia hivi mimi? Dennis imekuwaje? Basi alipokuwa anawaza, mara dada yake akawa ametokea, akafungua mlango na kumuona kaka yake amejiinamia kama kobe aliyemwagiwa maji ya moto, hajui hili wala lile. Basi Kendi akaona huu ndo muda wa kuweza kumfariji kaka yangu, akaenda kukaa naye, kisha akamkumbatia na kumlaza kifuani huku akimpigapiga mgongoni kuonyesha ishara ya kuweza kumpetipeti kaka yake atokane na ule msongo wa mawazo aliokuwa nao. Hapa Kelvin ana stress mbili, ana stress ya mke wake kuliwa, pia ana stress ya mtu aliyemwamini. Basi huku sasa baba Kevi akarudi na akapewa taarifa akiwa anasema, yani Dennis nimemlea mwenyewe toka na mwaka 0, nimemtreat kama mtoto wangu, nimemtunza vizuri sana, imekuwaje leo anifanyie vitu kama hivi? Hapa kuna kitu hakipo sawa, na kuna jambo linaonekana linaendelea, lakini sijui ni jambo gani. I say kuna kitu hapa mke wangu, kuna jambo halipo sawa. Basi mama Kevi hakujibu kitu kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa kihelehele wa kupambania ndoa ya mwanae. Tukija huku sasa tunamkuta bibie hapa tayari yuko na mama yake, akimpa uji mama anakataa, akitaka kumfuta mama yake alikuwa anakataa kila kitu. Inaonekana bi mkubwa tayari kuna kitu ameshaanza kuhisi kuhusu mwenendo wa mwanae. Mwanae akamwambia, mama, kwa nini uko hivyo? Mama Diana kwa sababu hawezi kuongea kitu akawa amenyamaza. Lakini Diana akamwambia, mama, natoka, nimepigiwa simu, narudi sasa hivi, sitachelewa. Basi Diana akawa amenyanyuka pale alipokuwa mama yake, akawa ananyoosha zake sasa mdogo mdogo, lakini kabla hajaondoka mama yake alikuwa anamvuta mkono kwamba mwanangu usiende, mwanangu huko unakotaka kwenda usiende, kwa sababu mama alikuwa haongei, alikuwa anafanya kwa vitendo tu. Lakini Diana hakuelewa ishara wala hakuelewa nini mama yake anamaanisha. Usiposikia la mkuu, guu linakuvunjika na utaota tende kama ulivyokanyaga mwiba wa mchongono. Basi Diana akawa ameletwa mpaka huku. Alipofika huku wakamwekea fungu la pesa mezani. Kisha Mama Tina akawa amekuja na vikombe vitatu, kikombe kimoja cha mume wake, kikombe kingine cha Mr. Kiss, na akampa Diana juisi. Diana akaipokea ile juisi na kusema asante. Akaanza kuinywa taratibu huku wakiwa wanamwambia, hii iliyopo mezani ndo share yako, kwa hiyo hapa tu tunasherekea. Wakagonga cheers na Mr. Kiss, lakini alipokunywa ile juisi, baada ya muda mchache akaanza kusikia kichwa kinauma, mara mwili unakosa nguvu. Akadondoka na kutaka kudondosha glasi, lakini Mama Tina akaichukua na kuiweka mezani, na mzee akamwambia, hii ndo asilimia yako, hii ni zaidi ya 50% na hiki ndicho ulichostahili kukipata. Inaonekana tayari Diana ameshawekewa sumu, sasa ni mwisho wa maisha yake. Kama mama yake alivyokuwa anamzuia asiende, basi kimemlamba. Wakatoka kule wakaja mpaka huku sasa. Wakina Baba Tina alikuwa Mr. Kiss, Baba Tina, Tina na Bwana Dennis. Hapa huyu jamaa anamwambia, umeshafanikisha kuhamisha mali na sasa mali zote zinamilikiwa na Mr. Gamba. Nendeni kwenye kikao cha mwisho mkajadili. Basi Baba Tina akawa anaonyesha sura ya kutabasamu kwamba tayari ameshapiga tukio lake na ameweza kufanikisha mpango wake aliopanga kwa muda mrefu, akimwambia Mr. Dennis, nakushukuru sana kwa yote ulionitendea. Basi Dennis akawa anamwambia, mimi pia nakushukuru sana kwa kunipatia binti yako mrembo, na nitamtunza, nitampenda na kumlinda mpaka mwisho wa maisha yangu. Nampenda sana binti yako, naamini hicho ni kidogo, nitakupa vingine vingi zaidi. Basi wakaendelea kuonyesha shukrani, kisha wakamwambia mwanasheria wao aliweza kusema kwamba mali zimehamishika, waende kwenye kikao cha mwisho. Lakini huku sasa tunaikuta familia ya Baba Kevi wote wakiwa wamekaa, na hapa inaonekana walipigiwa simu kuna kikao. Basi wamekaa kwa muda mrefu sana. Mara Kevin akaanza kusema, baba, mbona kikao kinachukua muda sana? Tumekaa muda mrefu sana. Lakini mzee akamwambia tunahitaji uvumilivu. Kendi akawa amepigiwa simu, kisha akawa anawaambia, jamani, mimi sasa nahitaji kutoka. Akiwa anaendelea kuongea na simu, lakini kuna mtu akawa anamwambia, baby, njoo, ni urgent, hii ni emergency, fanya haraka uje. Basi akaaga, akawaambia, jamani, mtaniwakilisha kwenye kikao, mimi natoka. Kevin naye akasema anatoka, lakini mzee akaanza kuwa wa moto na kuwaka. Lakini mama Kevi kwa sababu alishayabananga akamwambia Kevin, mwanangu, tuvumilie. Kendi akaondoka zake akawaacha. Tukija huku sasa tunamkuta Mr. Gamba ambaye ni baba Tina yuko na Dennis pamoja na Tina. Walikuwa wanatoka kule ndani ili waende kwenye kikao cha mwisho wakaweze kumalizia mambo yao. Basi Tina alipofunga ule mlango akawa ameuegemea huku analia. Lakini baba yake akamwambia, Tina mwanangu, nilikwambia ujikaze, usiwe mpumbavu, nataka mtu mwenye uelewa na mwenye akili. Tina akamwambia, lakini kumbuka haya yote ni ya nini? Mimi na Kevi tumefunga ndoa, sijui nitamtazamaje. Lakini baba yake akamwambia, we unahisi mimi nitamtazamaje huyo baba yake na Kevi? Mimi nitamtazamaje huyu Dennis aliyesomeshwa na baba yake na Kevi mpaka sasa ameweza kuwasaliti na kuwa upande wetu? Basi mzee akamwambia tuondoke. Dennis akarudi akamfuta machozi kipenzi chake, mpenzi wake mpya ambaye ana ujauzito wake, kisha akamshika mkono na kumwambia, mke wangu, tuondoke, twende tukamalize zoezi ili mambo mengine yaweze kwenda. Nataka uishi maisha mazuri na maisha ambayo yanakufaa wewe, sio yule aliyekupa umaskini ambao haukustahili kuupata. Da, maisha yana formula kabisa. Usije ukamwamini mtu wa karibu yako ukazani ndiyo mtu ambaye atakusaidia. Basi tukija huku sasa, Bibi Kendi alikuwa ameshafika kwa mpenzi wake, na hapa akawa ameingia moja kwa moja ndani na jamaa alikuwa anamsubiri. Akawa anakumbatiana huku akamwambia, jamani baby, umenitoa kwenye kikao cha mwisho. Lakini jamaa akamwambia usijali, hapa cha kufanya tunaondoka wote Marekani. Mimi nilikumisi wala hakukuwa na kitu serious, nataka tuondoke. Kendi akamwambia, naondokaje? Wewe umeoa, una mke na familia yangu nitaiachaje? Jamaa akamwambia, hakuna, unakumbuka uliniahidi nini? Hapa cha kufanya, lete simu yako tuizime, na hapa tunahama, tunaondoka. Mimi nimebakisha siku 3 tu, mipango mingine yote mimi nitafuatilia. Lakini kama tunavyojua mwanamke ni mwanamke tu. Basi bibie akampa simu jamaa akaweza kuizima na mambo mengine yakawa yanaendelea. Kwa hiyo kule tikitaka kampuni imepigwa na huku mtoto wao anapotea na kuondoka. Usikose kuangalia episode inayofuata tuweze kuwa pamoja. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata episodi inayokuja. Asante.